Ni mwezi mmoja tu umebaki ili tuweze kuufunga mwaka 2021 na kuufungua mwaka 2022 panapo majaliwa. Ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2021. You can see mwezi wa 11 nao unavyokimbia, na ndio maana nimesema tumebakiza mwezi mmoja tu, japokuwa huu mwezi wa 11 nao una kama wiki mbili vihu ili uweze kuisha. Mwaka huu tumepata kuona, kusikia vile vyote ambavyo vimetokea. Wengine ni mazuri, mengine ni mabaya, lakini huenda huu mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa baraka sana kwa baadhi ya wasanii. Nazungumzia mastaa wa muziki na filamu ama watu maarufu hata kama si wasanii. Mwaka huu umekuwa ni mzuri kwani na wenye baraka, kwani kuna baadhi ya wasanii hao hapa nchini na hata nchi nyingine wamebarikiwa kuongeza familia ama kupata watoto. Ni jambo la neema sana, ni jambo zuri, ni matamanio na furaha ya kila mwanandoa, ni matamanio na furaha ya kila mtu kuweza kubarikiwa kupata watoto wenye afya mara tu baada ya safari ndefu kabisa ya ujauzito. Na tumepata kushuhudia wengine ambao wamebarikiwa kupata watoto kwa mwaka huu hapa. Kuna wengine ambao wapo kwenye ndoa, unaona, lakini kuna wengine ambao wamezaa hata kabla ya kufunga ndoa, na kuna wengine ambao bado wanaendelea kulea hao watoto wakiwa na baba na mama. Kuna wengine tayari wameshaachana. Kuna wengine pia watoto wao ni vifungua mimba, I can say ni watoto wao wa kwanza, lakini kuna wengine ni wa pili, wa tatu, wa nne na kadhalika. Mimi hapa ni Mary Joseph, niko hapa kwa ajili ya kukushirikisha furaha ya baadhi ya wasanii ambao wamebarikiwa ama walibarikiwa kupata watoto ndani ya mwaka huu wa 2021, ikiwa ni jambo la baraka sana kwao na kikitu ambacho hakisahauliki. Unafahamu eh? Lazima mtu utunze kumbukumbu ya mtoto wako alizaliwa tarehe ngapi na mwezi wa ngapi na mwaka gani, kwa sababu hiyo ni neema. Tukianza na kwa upande wa orodha hii, na nikijumuisha wasanii wa filamu, wa muziki na wale wengine maarufu tu, kuna huyu hapa Tunda pamoja na Whozu. Hao walibarikiwa kupata mtoto wa kike waliompa jina la Lora, na Lora alizaliwa Juni 29, nazungumzia mwezi wa 6 tarehe 29. Tunda na Whozu walibarikiwa kupata mtoto. Mimba ya Tunda ilikuwa inafichwa fichwa sana, ila wengi walikuwa wanahisi, lakini walivyopata mtoto ama siku kadhaa kabla ya kujifungua Tunda ndio tuliweza kusikia ama kuamini haya, na mwenyewe siku ile anajifungua pia tuliweza kuona namna ambavyo walishare kupitia mitandao ya kijamii, tukajua ho, kumbe ni kweli. Lakini mbaya zaidi, wawili hawa walizaa hata kabla ya kufunga ndoa. Lakini mbaya zaidi, mpaka sasa mahusiano yao hayapo, wamebaki tu kulea mtoto kwa mujibu wa Tunda. Japo Whozu hatujamsikia mwenyewe, lakini Tunda na Whozu ni miongoni mwa watu ambao waliobarikiwa kupata mtoto, tena mtoto wa kwanza kwa jina la Lora, ni wa kike. Kuna huyu hapa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi wakiwa nchini Marekani, pia wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume aliyezaliwa mwezi wa 9, mwezi wa 9 na akapewa jina la Seven. Ilikuwa kama sikosei, ilikuwa ni tarehe hizo hizo za 29 of course Septemba, akapewa jina la Seven. Na unafahamu Vanessa Mdee ni Mtanzania, ni star, lakini pia Rotimi ni star wa kule Marekani. Kwa hiyo hawa watu tayari washa link. Nao pia mimba yao ilikuwa ni ya kificho sana sana sana, watu walikuwa wanahisi, lakini ile baby shower ndo tukapata kuona namna ambavyo wameexpose na kila mmoja akawa anaelewa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na uzuri wa hii kapo mpaka sasa hivi bado inaendelea kutikisa, huku jambo likiwa linasubiriwa ni ndoa. Namba 3 ni Elizabeth Michael maarufu kama Lulu na mume wake Majizo ambaye ni mkurugenzi wa EFM. Wao pia walibarikiwa kuongeza familia na kupata mtoto ambaye wamempa jina la G Genesis. Ni wa kiume huyu, alizaliwa Julai 16. Nao pia ujauzito wa Lulu pia ilikuwa ni wa kificho, hawakuweza kuweka wazi kwamba mtoto huyu amezaliwa, ila tu Walikuwa wanasubiria mpaka siku yenyewe, japokuwa kuna wengi ambao walikuwa wanahisi. Na mtoto akazaliwa Julai mwezi wa 7, nazungumzia tarehe 16, ikiwa ni tarehe ya kipekee kabisa kwa wawili hao. Tarehe 16 mwezi wa 4 alizaliwa Lulu, tarehe 16 ya mwezi wa pili ilikuwa ni ndoa ya Lulu pamoja na Majizo, lakini tarehe 16 ya mwezi wa 7 ndiyo mtoto G alizaliwa. Hawa ni wanandoa na ndio watu ambao wamepata mtoto wao wakiwa ndani ya ndoa, japokuwa inasemekana kwamba Elizabeth Michael alipata ujauzito hata kabla ya kuolewa, na sio kusemekana, ni dhahiri kabisa, kwa sababu kama amefunga ndoa ama ameolewa Lulu mwezi wa pili alafu aje ajifungue mwezi wa 7, you can see hapo mahesabu yanavyoenda. Lulu huyu ni mtoto wake wa kwanza, lakini Majizo, oh, sina idadi kamili, lakini ni zaidi ya, ana mtoto zaidi ya mmoja pia. Kuna Amber Lulu pamoja na Emba Bisha na anaitwa. Kwa sasa hawa wamebaki tu kuwa wazazi, lakini hawa pia mwezi wa 3 walifanikiwa ama walibarikiwa kupata mtoto wa kike na jina walimpa Ariana. Na Ariana pia alibahatika kuwa brand ambassador, na ndo tukaiona sura yake siku ile. Watu walizungumza mengi sana kuhusiana na muonekano wa sura ama wa mtoto wa huyu Amber Lulu. Na hawa pia alijifungua Amber Lulu kabla ya kuolewa, na mpaka sasa hivi mahusiano yao yamebaki historia tu, wamebaki kama wazazi. Kuna Jacqueline Wolper huyu namba 5 pamoja na Rich Mitindo. Tarehe 7 ya mwezi wa 5 wawili hawa walitangaza kupata mtoto wao wa kiume waliyempatia jina la Pascal Pasco. Nao pia ujauzito wa Jacqueline Wolper pia ulikuwa ni wa kificho sana, ulikuwa ni wa siri mpaka pale alipojifungua. Lakini pia si ujauzito tu, hata sura ya mtoto tulichelewa sana kuiona mpaka pale alipochaguliwa kuwa brand ambassador wa lile duka la nguo za watoto. Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, wao mahusiano yao bado yapo, yanaendelea kutikisa, yanaendelea kudumu, huku jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu ni ndoa tu. Kuna Malkia Karen pia mwanamuziki huyu na mtoto wa mtangazaji maarufu Gardner G Habash. Yeye alitangaza rasmi Oktoba 27 kupata mtoto wa kiume jina Caleb, ambapo bado hajamuweka wazi baba wa mtoto wake, lakini unafahamu naye story nyingi sana zilikuwa juu yake, huku kila mtu akihisiwa kwamba ni baba wa mtoto wake, lakini mpaka leo hii hajasema. Malkia Karen naye alitikisa sana ujauzito wake. Ilikuwa ni jambo la siri, lakini duniani hakuna siri. Mwisho wa siku watu wakagundua, na waligundua ilipofikia miezi ya mwishoni mwishoni, na ni kweli Malkia Karen akajifungua na mtoto wake anaitwa Caleb, naye pia hajaolewa. Sasa jamani, ona hapa idadi, yani ni kwamba walioolewa ni wachache sana. Malkia Karen huyu ni mtoto wake wa kwanza, Jacqueline Wolper ni mtoto wa kwanza, Amber Lulu sina uhakika sana, lakini Elizabeth Michael ni mtoto wa kwanza, Vanessa Mdee na Rotimi ni mtoto wa kwanza, Tunda na Whozu pia ni mtoto wa kwanza. Ukija kwa upande mwingine kuna Zamaradi Mketema, pia naye ni miongoni mwa macelebrity, Zamaradi Mketema, lakini na mume wake huyu Shaban Hamis, wao walibarikiwa kumpata mtoto aliyempa jina la Baraka mnamo mwezi wa 5 tarehe 9. Walitangaza Zamaradi Mketema kujifungua mtoto huyo hapo ambaye wamempa jina la Baraka. Wawili hawa ni wanandoa. Lakini kuna Fei. Fei kuna kipindi cha nyuma kidogo alikuwa anatikiza sana, sasa hivi amepoa poa kidogo. Kuna Fei pamoja na mume wake Derrick Kinanga, namuita mume, sio alifungaga ndoa hawa, nao pia wamebarikiwa kupata mtoto siku za hivi karibuni. Tuzani hata kama mtoto ameshatimiza hata mwezi, na mtoto wamempa jina la Jesper. Yes, mtoto amempa jina la Jesper. Lakini kati ya hao watu pia ukija kwa nchi nyingine kule, kuna Vera Sidika na Brown Mauzo, nao pia na mumewe huyu walibarikiwa kujifungua, unaona, ama huyu Vera Sidika alibarikiwa kujifungua ama kupata mtoto pia tarehe 20 ya mwezi wa 10, ambapo jinsia yake ni msichana, unaona, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nao pia walibarikiwa kupata huyo mtoto wao wa kwanza, Vera Sidika pamoja na Brown Mauzo. Lakini ukija kwa mtoto wa kwanza pia, kwa waliobahatika kupata watoto wa kwanza kwa mwaka 2021 ni Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, Jacqueline Wolper na Rich Mitindo kama nilivyokuambia awali, na Elizabeth Michael. Huyu Elizabeth Michael ni mtoto wake wa kwanza, lakini Majizo si mtoto wa kwanza kwake. Lakini pia kuna Kuna kitu hapa ambacho najua watu wengi sana wanajiuliza, inakuwaje jamani? Mbona watu sawa tunafurahi kwamba mmepata watoto, lakini mbona hao mliozaa nao hamdumu nao? Ukiangalia listi kubwa ya wasanii hawa ama hawa tuliowazungumzia kwamba wamebarikiwa kupata watoto, wengi wao tayari hawako na baba za watoto wao, na hata kabla hata watoto hawajatimiza mwaka. Unapomzungumzia Amber Lulu na baba na baby daddy wake hawako kwenye mahusiano. Unapomzungumzia Tunda pamoja na Whozu hawako kwenye mahusiano. Unaona namna ilivyo. Lakini pia ukiachana na kutokuwa kwenye mahusiano, pia hata ndoa hazipo, wakati si jambo zuri, na hili ndio jipu kubwa sana kwa wasanii wetu. Ndoa hapa unaiona hii Elizabeth Michael na Majizo, unaona Zamaradi Mketema, lakini asilimia kubwa hapa wamezaa hata kabla ya ndoa. Je, ni kitu gani ambacho kinawasumbua watu? Ni kitu gani ambacho kinawasumbua wasanii wetu jamani, wasio wavumilivu mpaka kwenye ndoa ndo waweze kupata sasa watoto? Haya sasa, mtazamo wako ni nini katika hilo? Drop comment yako, lakini zaidi tuendelee kuwaombea hawa watu ambao hawajafunga ndoa, basi wafunge ndoa, lakini watoto wao pia waweze kukuzwa vema ama waweze kukua vema. Drop comment yako na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.